Mji mkuu wa China wa Beijing Jumatatu umeongeza masharti ya kukabiliana na mlipuko mpya wa maambukizi ya COVID-19 kwa kufunga baadhi ya barabara pamoja na kuongeza vituo vya upimaji wa umma kwa wakazi wake. Wakazi kutoka kwenye maeneo yaliyoathiriwa zaidi yameshauriwa kufanyiwa kazi nyumbani, wakati barabara kadhaa pamoja na bustani zikifungwa katika miji huo wenye takribani ya wakazi zaidi ya milioni 22. Mlipuko wa sasa umesemekana kuwa mbaya zaidi kuwahi kutokea tangu kesi ya kwanza kugundulika mwaka 2020. Usafiri wa mabasi umesitishwa kwenye baadhi ya vitongoji kama vile Charon na Fangasha ambavyo inasemekana kuathiriwa zaidi. Kesi mpya 49 zimeripotiwa Jumapili na hivyo kufikisha jumla ya maambukizi mapya tangu Aprili 22 kufikia zaidi ya watu 760. Tukitoka nchini China tunakwenda moja kwa moja nchini Nigeria. Nigeria tunakutana na waandamanaji hawa wanakuambia mamlaka ya Nigeria imeshutumiwa kwa kushindwa kuhakikisha haki inatendeka kwa mauaji ya waandamanaji wa End SARS mwaka 2020, miezi 6 baada ya jopo la mahakama akaambia kuvihusisha vikosi vya usalama. Human Rights Watch ilitaka serikali kuchukua hatua kutokana na mapendekezo yake ya kuwajibisha wahusika wa makosa hayo. Katika taarifa yake, Human Rights imesema serikali kushindwa kuchukua hatua kwa mapendekezo ya jopo tutatoa ujumbe wenye uchungu kwa waathirika na kuhatarisha ghasia zaidi kufanywa na maafisa wa usalama. Mamia ya vijana waliingia katika miji mikuu nchini Nigeria mwezi Oktoba mwaka 2020 kutaka kitengo cha polisi kuvunjwa kinachojulikana kama kitengo maalum cha kupambana na ujambazi kwenye vuguvugu lililohamasisha End SARS. Maafisa wa usalama walishutumiwa kujibu kwa kutumia nguvu kupita kiasi, ikiwemo kufyatua risasi. Moja ya ukandamizaji mkubwa ni ule uliotokea katika Legote mjini Lagos, wakati maafisa wa jeshi la polisi walipolipotiwa kuwafyatulia risasi na kusababisha mauaji katika kundi la waandamanaji hao. Jopo lililoundwa na serikali ya Lagos kufuatia maandamano ya mwezi Novemba mwaka jana liligundua kwamba vikosi vya usalama viliwapiga risasi na kuwajeruhi na kuwaua waandamanaji ambao hawakuwa na silaha. Hii ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Moja kwa moja tunaelekea nchini Kenya. Nchini Kenya wanasema viongozi wa dini ya Kiislamu nchini Kenya wamemshauri rais wa taifa hilo Uhuru Kenyatta kutomchunguza na kumuondoa kazini jaji wa mahakama kuu Saidi Juma Chitembwe kwa tuhuma za utovu wa nidhamu na doa la kimaadili. Viongozi hao chini ya mwamvuli wa Baraza la Kitaifa la Ushauri la Waislamu wanadai kuwa tume ya huduma ya mahakama JSC haikumpa nafasi na muda wa kutosha wa kujitetea dhidi ya madai yaliyolimbikizwa dhidi yake. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, Rais Kenyatta anastahili kuunda jopo hilo ndani ya siku 14 baada ya kupokea hati za JSC. Wakati Jaji Saidi Juma Chitembwe akisubiri hatima yake kuamuliwa na jopo lililoundwa na Rais Kenyatta ndani ya kipindi cha siku 14 baada ya kupokea hati za ushahidi kutoka kwa tume ya huduma za mahakama kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha 168B. Viongozi wa dini ya Kiislamu sasa wanadai jaji huyo anaandamwa. Mwenyekiti wa baraza hilo Sheikh Juma Ngao amedai kuwa Jaji Saidi Juma Chitembwe hajapewa muda wa kutosha wa kujitetea. Aidha, Sheikh Ngao ameeleza kuwa ombi lake tume ya huduma ya mahakama inastahili kufungua upya kipindi kingine cha Jaji Chitembwe kuwasilisha ushahidi wa kina alionao kuhusu kesi inayomkabili. Jaji Saidi Juma Chitembwe mwenye umri wa miaka 55 yuko kwenye hatari ya kuondolewa ofisini baada ya tume hiyo ya huduma za mahakama nchini Kenya Jumatano wiki iliyopita kupendekeza Rais Kenyatta kubuni jopo la kuchunguza tabia ya mienendo yake. JSC katika hati ya ombi kwa rais inasema kuwa imeridhishwa na ushahidi uliowasilishwa mbele yake na madai hayo yanafichua sababu za kutondolewa Chitembwe kazini na imeazimia kumtaka Rais Kenyatta kumfukuza kazi kwa mujibu wa vigezo vya sheria kwa tuhuma za utovu wa nidhamu na doa la kimaadili kutokana na msururu wa kinda zinazomnasa akihusishwa na tuhuma za ufisadi. Jaji Chitembwe alikuwa mojawapo wa wagombea wanaowania nafasi ya jaji mkuu kumlisi David Maraga aliyestaafu baada ya kutimiza miaka 70 ambao ni ukomo wa kuhudumu kuwa jaji mkuu nchini Kenya. Lakini alibwagwa kwenye mnyang'anyiro huo na Martha Koome ambaye aliteuliwa kuwa jaji mkuu wa 15 na mwanamke wa kwanza kuwahi kushika nafasi hiyo nchini Kenya ilikuwa nchini Kenya toka lilipokuwa taifa huru. Moja kwa moja tunaelekea nchini Tanzania. Nchini Tanzania wanakuambia Baraza Kuu la Chama Kikuu cha Mapinduzi Tanzania nchini Tanzania Chadema siku ya Jumatano litatoa hukumu ya rufani za wabunge 19 wanawake waliofukuza wanachama kwa sababu ya kukiuka katiba na kanuni za chama hicho. Hatua hii ilichukuliwa baada ya wabunge hao kuchukua uamuzi wao wa kwenda kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya chama hicho kuwapitisha. Chadema imesema Jumatatu baraza kuu la chama litasikiliza rufani zilizowasilishwa na ubunge na wabunge hao ambao wamefutwa wanachama. Hayo yalisemwa na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema. Walikuwa wanachama wetu 19 ambao walishafukuzwa na kamati kuu, walikata rufaa kwenye baraza kuu. Tumewapelekea barua rasmi za kuwaita kwa ajili ya kuwasikiliza rufaa zao. Wabunge ambao rufaa zao zitasikilizwa ni pamoja na Halima Mdee, Esther Matiko, Grace Tengega, Cecilia Pareso, Esther Bulaya, Agnesta Lambati, Nusra Hanje, Jessica Kishoa, Hawa Mwaifunga, Tunza Malapo, Asia Muhamedi, Felista Njau na Njengwa na Genjwa Kaboika, Sofia Mwakagenda, Kunti Majala, Stella Fiao, Anatropia Theonesti, Salome Makamba na Conchesta Lwamlaza. Hata hivyo, wabunge hao wanawake wamekataa kuzungumzia suala hilo. Novemba mwaka 2020, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alitangaza uamuzi wa kuwavua wanachama wabunge hao 19 wakati akisoma maagizo yao kikao cha kamati kuu kilichokaa kuwajadili wabunge hao. Hatima ya wabunge hao wanawake itajulikana rasmi Jumatano baada ya rufaa yao kusikilizwa na kutolewa maamuzi. Endapo baraza kuu litakubaliana na hatua ya kuwavua wanachama, haijulikani kuwa wabunge hao watachukua hatua gani za ziada. Moja kwa moja tunaelekea katika taarifa kubwa kabisa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kabisa nchini Tanzania kuhusiana na sakata la umeme. Waziri wa Nishati January Makamba leo bungeni amesema Rais Samia ametoa maelekezo kwamba katika kipindi hiki kabla ya mwaka mpya wa fedha haujafika, serikali ijibane na ijinyime na itolewe shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini. Ruzuku hii itatolewa na kwa kupunguza matumizi ya serikali katika kipindi kilichobaki cha mwaka 2021/22. Kutolewa na kwa ruzuku hii, anakwambia kutagusa miradi ya maendeleo ambayo inaendelea. Nafuu nyingine inayotokana na mikopo itakuja katika mwaka ujao wa fedha, anakwambia itaelezwa kwa kina zaidi na mawaziri wa fedha kwenye bajeti ya serikali mwezi ujao. Ruzuku hii ya shilingi bilioni 100 itatolewa kwa ajili ya kupunguza bei kuanzia tarehe 1 Juni 2022. Hii ni kutokana na kuwa wafanyabiashara wa jumla wamekwisha ilipia gharama ya mafuta ambayo imejumuishwa katika bei hizi za Mei 2022, na wafanyabiashara wa mafuta katika vituo wamekwisha nunua Mafuta kwa bei hii inayotumika sasa. Wakati huo huo, waziri wa nishati wa Tanzania January Makamba pia amezitaja baadhi ya hatua ambazo serikali imezichukua ili kupunguza bei ya mafuta nchini, ambapo miongoni mwa hatua hizi zisizo za kifedha zilizochukuliwa ni pamoja na kuruhusu watu wenye uwezo wa kuleta mafuta kwa bei nafuu kufanya hivyo. Wizara imekamilisha kufanya tathmini ya kampuni zote zilizoonyesha nia ya kuweza kuleta mafuta kwa bei nafuu kwa lengo la kujiridhisha na uwezo wao wa kuleta mafuta hayo ili kuhakikisha uwepo wa mafuta nchini, ambapo mipango hii ikileta matokeo yanayotarajiwa, bei za mafuta zitapungua zaidi kuanzia mwezi Agosti 2022. Serikali imeandaa utaratibu wa kuanzisha mfuko maalum utakaotumika kupunguza makali ya bei ya mafuta kipindi ambacho bei hizo zitaongezeka kwa kiasi kikubwa, ambapo kwa kuanzisha mfuko huu uko katika hatua za mwisho za maandalizi na utakapokamilika utawasilishwa katika baraza la mawaziri. Serikali inakamilisha marekebisho ya kanuni za kuanzisha na kuendesha hifadhi mafuta ya kimkakati ili nchi yetu anakuambia ijihakikishie usalama wa upatikanaji wa mafuta na unafuu wa bei katika kipindi cha hivi karibuni. Serikali wanakuambia serikali inakamilisha marekebisho ya kanuni. Serikali inakamilisha makubaliano ya kujenga maghala makubwa ya kuhifadhi mafuta kwa ajili ya kuuzwa ndani na nje ya nchi kulingana na uhitaji. Uwepo na kituo hiki anakuambia utawezesha nchi kupata mafuta kwenye bei nafuu pale bei zinapopanda kupita kiasi. Mpango huu na utekelezaji wake anakuambia unaweza kukamilika kipindi cha miaka 3, amesema Waziri Makamba.